Na wasalimia salamu zetu ziwafikie nyote. Kabla ya kuingia ndani ya taarifa zetu kamili, basi na waomba kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza kujiunga nasi kupitia mtandao wetu wa YouTube. Kumbuka kusubscribe, usisambaza habari hizi ndani ya makundi ya WhatsApp ziwafikie wengi. Kumbuka kucomment na kulike pia kutuonyesha kwamba uko nasi tano kwa tano. Tutazianzia ndani ya Sud Kivu, territoire de Walungu, ambapo wanajeshi wa FARDC na wazalendo wakiwa pamoja na wanajeshi wa FDNB wale hutoka Burundi wanasonga mbele na kukamata maeneo mapya ambayo yalikuwa mu mikono ya wavamizi wa AFC M23. Vita vikali vilikuja kati ya wazalendo na FARDC na wanajeshi wa Burundi na wale wavamizi wa AFC M23 siku ya jana, na mpaka asubuhi mapema hali inaendelea kukua ya mapigano ndani ya territoire de Walungu. Wanajeshi wa AFC M23 ambao walikuwa na miliki eneo kidogo ya Mulamba. Mulamba ni eneo ambayo iko mu territoire de Walungu, muko naona kabisa Mulamba ni eneo kabambi hapa kwenye kuko hopitale de Mulamba na ferme Mulamba, hapo ni ndani ya Mulamba. Pia mnaona eneo hii ambayo kunaandikiwa Mulamba Walungu ni eneo yote ni agglomeration kabambi ya Mulamba. Wavamizi wa AFC M23 tangu semaine passée walikuwa na miliki parti moja ya Mulamba kwenye axe Mulamba Walungu, ndiyo hapa, na wanajeshi wa FARDC wakiwa pamoja na wazalendo na FDNB walikuwa na miliki parti moja ya Mulamba mo axe Mulamba Nzibira, huku eneo zinazoelekea ndani ya territoire de Mwenga. Hapa mapigano makali ambayo yalikuja siku ya jana, wazalendo FARDC na FDNB walikuja kuatake AFC M23 ndani ya maeneo haya ya Mulamba, ambapo walianza kukomboa maeneo tofauti mkiwemo Bulonge. Bulonge eneo ambayo iko Mulamba ilikamatwa. Si hapo tu, bali AFC M23 ilifukuzwa ndani ya eneo yote ya Mulamba, wakaelekea ndani ya njia za Walungu. Walifukuzwa ndani ya Mulamba yote, agglomeration yote ya Mulamba, wakaelekea ndani ya maeneo ya Walungu, ambapo Walungu njo kwenye wako na kambi za kijeshi hapo kukiwa na wengine wanajeshi. Donc Walungu inakuwa eneo ambayo AFC M23 iko ndani na base militaire hapo ndani ya maeneo haya. Wanajeshi wa AFC M23 ambao walishindwa vita ndani ya maeneo ya Mulamba walielekea ndani ya Walungu ambapo walikuwa wamefukuzwa ndani ya maeneo haya. Si hapo tu, wanajeshi wa FARDC na wazalendo waliendelea kuwafuata nyuma kwenye rute hii ambayo inatoka Mulamba vers Walungu, na mpaka kwa sasa asubuhi ya leo mapema hali ni tete kutokana na wanajeshi wengi wa FARDC na wazalendo na FDNB ambao wanaendelea kusonga mbele wakimiliki Mulamba yote na rute hii ambayo inatoka Mulamba vers Walungu. Baada ya mapigano haya makali ndani ya maeneo ya Mulamba, Kaniola nako moto inawaka. Kaniola ambayo iko tuzoro ndani ya eneo ya territoire de Walungu. Wanajeshi wa FARDC wakiwa pamoja na wazalendo waliwasha moto zidi ya maeneo haya ya Kaniola. Kaniola haionekane kabisa ila iko ndani ya maeneo haya nyuma ya Walungu kabisa kidogo, ni ndani ya maeneo karibu toujours na territoire de Mwenga, ndani ya eneo hizi ambazo ziko karibu na territoire de Mwenga njo kwenye Kaniola iko, haionekane kwenye ramani ila iko kabisa ndani ya eneo hizi za karibu na Walungu, kukiwa ni maeneo ambayo yako karibu na territoire de Mwenga. Hapa FARDC wanajeshi wa Kongo walitumikisha artillerie, zile silaha nzito kulipua kambi za kijeshi za Kaniola, ambapo ni tangu majira ya jioni kwenye FARDC ilifanya mashambulizi hayo makali, na asubuhi ya leo mapema hali inaendelea kukua ya vita. FARDC inaendelea kutumikisha artillerie Des armes lourdes, zile silaha nzito njo zenye ziko natumika kwa kulipua defense ama kambi za kijeshi za hao wavamizi wa AFC M23 ndani ya Kaniola. Hii offensive ambayo imekuja, FARDC na wazalendo pamoja na FDNB wanalenga kuendelea kusonga mbele na kukamata haya maeneo mapya ambayo AFC M23 ilikuwa imeyakamata na kukiuka usitishaji vita ambao walikuwa wamekubaliana ndani ya accord de principe ambayo walikuwa wameisaini huko mjini Doha ndani ya nchi ya Qatar. Baada ya mapigano haya makali ambapo FARDC na wazalendo walisonga mbele, AFC M23 kupitia Lawrence Kanyuka, msemaji wa vuguvugu hili ama kundi hili lenye silaha ndani ya mji wa Goma, alisema ya kwamba FARDC na wazalendo na FDNB walikiuka makubaliano ya usitishaji vita na kuatakia maeneo yao ambayo kulikuwa ndani wakaaji wengi. Inaishutumu FARDC kwa kutotekeleza yale makubaliano ambayo waliyasaini huko mjini Doha ndani ya nchi ya Qatar. Shutuma hizi za AFC M23 zikawa zimekuja baada ya kundi zote mbili kushutumana toujours kufanya ukiukaji wa usitishaji vita. AFC M23 ambayo inaishutumu FARDC kwa kukiuka vita pia ilitangaza ya kwamba iko tayari kuendelea kufanya maongezi na gouvernement ya Congo kwa ajili ya kumaliza vita kupitia njia ya amani. AFC M23 ilisema ya kwamba inashukuru nchi ya Qatar kwa kuwa mpatanishi kati ya gouvernement ya Congo na nao kupitia vita mashariki mwa nchi ya Congo, ambapo walisema ya kwamba nchi ya Qatar ambayo inataka kabisa kuwe amani kupitia njia ya diplomasia, wataendelea nao kuparticiper ndani ya maongezi hayo ambayo nchi ya Qatar inapanga kwa ajili ya kumaliza vita hivi. Wakati upande wa gouvernement ya Congo nao walitangaza ya kwamba wako tayari kuendelea kufanya maongezi kwa ajili ya kumaliza vita hivi munjia ya amani. Ça veut dire que maongezi yataendelea, ila swali ni linaloendelea kabisa kujiuliza na linaloendelea kukua ndani ya mafikiri ya watu ni maongezi yanayoendelea yanamaanisha nini, yani yanalenga nini, wakati kwenye uwanja wa vita mambo ni tofauti. Vita hivi ambavyo vinaendelea, mnakumbuka kwamba ni AFC M23 ambayo ilikuwa imekamata maeneo mapya, ilikuwa imekamata maeneo haya mapya mu semaine dernière, na leo FARDC nayo imeanzisha offensive kwa ajili ya kurudiana maeneo haya. Hiyo inaonyesha ya kwamba vita vinaendelea. Hiyo ni vita déjà na vinaendelea. Kwa hivyo maongezi kabisa yanaendelea kukua hapo mais hayatekelezwi mefe, yani pande zote mbili hawafanyi yale ambayo wako na yakubaliana. Asante basi kwa kuwa nasi ndani ya taarifa zetu za asubuhi ya leo. Hizo ndizo mbichi za asubuhi ya leo ambazo nimekuwa nawaletea na waomba kusubscribe, yani kujiabonner ili kukuwa na pata taarifa zetu kuhusu hali ya usalama na vita mashariki mwa nchi ya Kongo. Asante sana.